Fanyia nini kwa usiku wa leo?
Si unajua kazi zangu. Sichekeshi kabisa.
Baby, najua tena unanipandisha. Yaani nataka tena tuendelee.
Tena. Usijali, si unanijua. Achana na ule mshamba, ngoja tuzingatie.
Sawa. Unapataje ujasiri wa kunipiga mimi kofi? Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kunipiga mimi kofi?
Pendo, yaani nakufumania unashindwa hata kuniomba msamaha. Wewe unanichukuliaje? Nakuuliza Pendo, unanichukuliaje? Yaani nakufumania na wewe mpumbavu, wewe unashindwa kuniomba hata msamaha. Then unanikaripia, si ndio? Unaona mimi boya? Unaona mimi toi, si ndio Pendo? Mimi toi eh? Pendo wewe ni folder. Pendo wewe ni nyoka, haufai kabisa katika hii dunia. Unashindwa kunipa heshima yangu. Unafanya pumbavu gani humu ndani?
Nashindwa kuomba msamaha mimi. Hivi nikuombe msamaha kwa lipi? Kwa kipi yani? Hivi wewe unapojiangalia hivi ushawahi kuomba msamaha mara ngapi huko? Hadi mimi nikawe watatu au wanne.
Unachukulia poa, si ndio? Unachukulia poa Pendo? Unachukulia poa? Eh? Mimi nitabaki kuwa mwanaume Pendo. Pendo sio kukupiga tu. Pendo nitakubaruza wewe. Nakwambia nitakubaruza. Si unanielewa? Usiniletee drama humu ndani kabisa. Mimi ni mwanaume nahitaji heshima yangu. Sio kunifanyia vitu vya kipumbavu ambavyo umefanya hapa na mwenzako. I'm a man. Stupid.
Hivi badala ya wewe kuniomba msamaha mimi, umeingia ndani kwangu bila ruhusa yangu. Wewe naona umejisahau. Tena umejisahau kabisa. Onyesha. Nakuomba utoke ndani ya nyumba yangu. Lami, ondoka humu ndani.
Pendo, unashindwa kutambua hata thamani yangu. Kweli? Hivi Pendo ni mtu wa aina gani? Mbona analetea drama ambayo sizielewi Pendo? Kumbuka mimi ni mwanadamu kama binadamu wengine Pendo.
Hivi wewe mwanaume ukoje wewe? Hivi unataka nikupigie kelele za wizi humu ndani? Au nikuitie polisi? Lami, ondoka ndani kwangu.
Ondoka! Na usisahau, nitakukusanyia nguo zako zote zilizokuwepo huko. Utakuja kuchukua.
Sasa kaka, unaonaje ningetafuta kazi ndugu yangu? Maana hii hali ya mke wako anatoka na kuacha nyumbani, anarudi na kukuta hapa nyumbani, sio hali nzuri. Na hii inaweza kupelekea baadaye kakudharau. Unafikiri itakuwaje ndugu yangu?
Unajua ndugu yangu, mimi sio kwamba napenda maisha ninayoishi hapa nyumbani. Sio kweli. Na alafu kuhusu swala zima la kazi, mimi kazi nimeshatafuta sana mwanangu, lakini sijaona mafanikio yoyote. Na ukizingatia kama vyeti tunavyo na vinakaa ndani tu bila kazi yoyote. Kwa hiyo kuna rafiki yangu au ndugu yangu ambaye nimeongea naye, yeye anafanya kazi kwenye hizi kampuni za dereva taxi, kwa ana drive watu. Nimeongea naye sema kanambia nafasi kwenye kampuni lao limejaa. Hivyo kaniahidi kwamba kuna baba fulani hivi bosi wake nahisi amesema kwamba yeye anatafuta driver taxi ambaye atakuwa anamdrive mtoto wake. Kwa hiyo ameniahidi kwamba ataenda kuongea naye na mambo akiwa vizuri, yeye atanipigia mimi niende nikaanze pale kazi. Lakini sio kwamba mimi napenda eti maisha yanayoishi hapa nyumbani mwanangu. Haya maisha dharau sana. Si unajua?
Da, ni kweli, maana ni changamoto sana. Unajua mwanamke anapokuacha nyumbani na kuondoka ni matatizo sana. Japokuwa ndio hivyo anakusaidia, ila hatujui naye moyoni inakuwaje. Sema atakudharau sana. Tafute kazi ndugu yangu, najua siku zote wanasema mtafutaji hachoki na kichoka amelizika. Tusiishie hapa ndugu yangu, endelee kupambana.
Yaani mwanangu, sio kwamba mimi napenda maisha ninayoishi hapa na mama mtu, kwamba anakuja anazingatia anastendea mambo mengine. Mimi kama mwanaume naumia sana bro, lakini nakosa namna ya kufanya. Ndio maana napambana ili niweze kuweka mambo sawa msela wangu. Lakini sio kesi, mimi naamini kila kitu kitakuwa vizuri, si unajua?
Oh, shemeji.
Shemeji, niambie.
Mambo.
Poa shemeji, ya wewe?
Za kupendeza.
Asante.
Karibu, nipo na ndugu yangu bwana hapa.
Karibu wewe. Maana ndio uko nyumbani kwangu.
Oh, baby. Uko poa?
Niko poa.
Ndio hivyo bana, mshikaji wangu. Mimi sina budi kuwafanyia kazi yote ulioniambia.
Da, poa kaka, haina shida. Acha mimi nisogee mbele hapo. Tutaonana baadaye.
Fresh.
Poa basi.
Dalali Msomali, mimi mama ameniagiza nije nikufuate ukaongee na ule mpangaji uliotuletea. Yaani ni mkorofi, msumbufu, anafanya mambo tofauti na mkataba unavyosema. Mlevi, Hashughulikii nyumba, anaweza akata wiki mbili hafiki nyumbani. Sasa ndo mpangaji gani huyu?
Ujue na miaka kibao sana na ukongo wangu katika hizi kazi za udalali sijakutana na changamoto kama hizo. Kwa sababu bango kubwa hapa nchini Tanzania, Dalali Msomali and other something. Yaani ukienda pale, ukienda rangi tatu pale, ukikata kulia pale, kuna pefti kubwa, ukienda Sinza pale, bango langu lipo, Tabata lipo, kwa sababu yani tayari nishakuwa ni professional na hivyo vitu. Na yule jamaa mimi nilijua atawasumbua, na ndio maana nilichofanya ikabidi chumba chake nikiweke karibu na sinki la choo, ili nyie kule mkiflash yeye huko habari kabisa anaipata. Najua leo kabisa hawa wenye nyumba wamekula. Kwa hiyo mimi msinioni kama sina akili kumweka karibu na chumba chenye sinki la choo. Sasa si anasumbua, anakuja kalewa, sijui anafika anafanya vurugu. Sasa yule dawa yake ndogo sana, yani dawa yake ndogo. Lakini kwenye swala la kusema eti anakawia, eti anakaa hata wiki aje, hilo sidhani kama ni tatizo. Kwa hiyo nenda kwa mama yako mwambie Dalali Msomali kasema anakuja kuliweka hili swala sawa. Sijui umenielewa?
Sasa kwa nini dalali Msomali tusiende sasa hivi nyumbani?
Sasa wewe maswala ya kuniambia mimi tungeenda sasa hivi hapo ndo unakosea. Unajua watu wengi wanahitaji huduma zangu hapa mjini. Yaani huu muda tu ulionisimamisha hapa nishapoteza mambo mengi. Hapa inabidi niende Sinza, nimeitwa. Kuna nyumba imeungua na zimamoto, afu wala pangaji kodi yao haijaisha, wanadai kodi. Inabidi nikasolve hilo tatizo. Sasa bwana, sikia kitu kimoja. Na wewe ujue matatizo yote mnayopata pale kwenu mimi siyashughulikii kwa sababu wewe unajifanya unajeuri. Kwa hiyo mimi nilikwambia nakupenda. Lakini ukajiweka wewe Msomali, mimi bado nasoma. Haya sasa elimu yako mbona ikusaidii kupambana na huyo mpangaji mlevi?
Sikiza nikwambie dalali, mimi hapa sijapata mapenzi. Ninachokuomba tuongozane mimi na wewe mguu kwa mguu mpaka nyumbani ukaongee na yule mpangaji uliotuletea.
Basi sawa, hilo limeisha. Nikwambie tu ondoa shaka. Lakini tufikirie basi jamani, sawa eh? Kaambie mama bwana. Oh, Dalali Msomali yule mpangaji anatusumbua. Tumia elimu zako sasa. Mpuuzi mkubwa wewe. Na wewe lazima nihakikishe nakupata.
Lami! Lami!
Yes babe.
Hivi toka asubuhi mpaka muda huu umekaa tu hata kuniandalia chakula?
Samahani, nilitoka kidogo kwenda kutafuta kazi, ndio maana nimechelewa babe.
Kwa hiyo hiyo kazi umeipata au?
Alaiti kama ningekuwa nimeipata, ningekuwa nimeshakwambia.
Hivi wewe una akili timamu? Unajielewa? Una kazi ya kuzurura tu humu ndani. Na kwa nini ulivyorudi kwenye hizo kazi zako umeshindwa hata kunipikia chakula?
Lakini baby, si nimesha kuomba msamaha tayari. Mbona mimi sioni kama kuna haja ya kulimbizana tena? Kama chakula ndani ya dakika 5 mimi nitakuandalia.
Mwanaume usiyojielewa wewe. Hivi wewe nikufadhili kivipi yani ndio riziki? Na kuachia matumizi hapa ndani. Kila kitu nakufanyia kwa wakati. Unashindwa hata kunipikia tu chakula mkeo nimetoka, nimeenda kazini. Aya, okay sawa. Nakupa dakika hizo. Nakupa dakika hizo 5. Naenda kuoga. Nikirudi nikute chakula mezani.
Oya Lami, mimi taarifa zako ninazo kaka. Nashindwa nifanyeje ili niweze kukusaidia katika ofisi yetu. Maana ofisi yetu si imejaa. Kampuni ile inapokea watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nashindwa niweze kufanyeje kaka ili niweze kukusaidia upate kazi. Maana kampuni ina watu wengi sana na nafasi zimejaa. Mimi kama kijana mwenzio naumia sana, kwa sababu najua situation ambayo naipitia.
Unajua kaka, mi kama mtoto wa kiume naumia sana maisha ambayo naishi kwa sasa hivi. Ukizingatia mke wangu ndo anakuja na support pale nyumbani. Unajua na feel bad, yani naumia kinoma. Na siwezi nikawa nimekaa na vyeti ndani kusema kwamba vyeti vitakuja vinisaidie, si unajua. Kwa hiyo mimi naomba niangalizie sehemu yoyote ambapo naweza nikapata kazi. Kutokana na wadhifa na sehemu ambao wewe upo, mimi sidhani kama unaweza kukosa sehemu ya kuniweka ndugu yangu. Hebu niangalizie sehemu yoyote ile, mimi naweza kupata kazi, naweza kulani maisha mengine.
Oya Lami, naumia sana mwanangu, kwa sababu ni mshikaji wangu wa karibu. Nje ya mimi katika kazi ambayo naifanya, ila hata mimi nakuthamini, ila nashindwa nifanyeje kaka ili niweze kukusaidia. Najaribu kufikiria kaka, nashindwa nipate picha. Oya, sijui nifanyaje mwanangu, ila ngoja usijali. Kuna mwanangu alikuwa anatafuta dereva taxi ili aweze kumuonyesha mtu atakaye kuweza kumsaidia naye katika shughuli zake tofauti tofauti. Acha mimi huyo niongee naye, nitakuja kukupa majibu. Na mimi ndo msaada ambao naweza nikakusaidia.